Asante sana. Kwa majina naitwa Dennis Wanjala, kijana kutoka Bungoma County, na sisi kazi yetu ni kudefend wananchi. Mimi kitu ambao nataka kuambia wananchi, saa hii chama cha ODM na UDA wamesema wanaenda kutuongezea ushuru, na hii ushuru wamesema wanaongeza mkate, Always, condom na mpaka period wamesema wanaongeza. Mimi nataka kuambia wananchi, tusiposhikana mkono, hao wananchi, hao matapeli watatumaliza. Sisi tulienda maandamano, tukaandamana tukisema tunataka good policy, tunataka good governance, lakini saa hii wale wakora wa ODM na wale wakora wa UDA wameshikana ati wanataka kurudisha ile finance bill yenye sisi tuliangusha. Mimi kama mwananchi, kuna wananchi wengi sana, Januari inafika, kuna wenye hawataweza kupeleka watoto wao shule. Kuna wale watoto watabaki shule sababu wazazi wao hawajiwezi. Lakini Rais William Ruto alichukua 40 billion wakiwa na Raila Odinga, wakachukua kule China, wakakula hiyo pesa. Wananchi, wacha niwaambie, maadui yetu katika Kenya hii ni Raila Odinga, William Ruto, chama cha UDA na chama cha ODM. Tusipomalizana na chama cha ODM na chama cha UDA, wananchi sisi tutaendelea kuwa maskini. Sasa nasikia kuna mpango ati ikifika 2026 ati William Ruto ataanza kupunguza vitu bei, ati ndiye aanza kutupiga sisi uongo. Mimi nataka kuambia wananchi, wengi wetu wenye wanasiasa wanakuja kututumia, tunakaa kwa vijiji, kwa vibanda, lakini hutaona William Samoei Ruto anachukua gari yake anaenda kukampeni Runda, Kileleshwa, Loresho ama Karen, sababu wale watu hawana masaa nao. Sisi wametufanya maskini, wanatufanyia saa ukienda Kenyatta Hospital, mtu amelipa NHIF mwananchi miaka karibu 7, anaenda Kenyatta anaambiwa pesa haireflect kwa NHIF, kwa hivyo lipa cash. Unafukuzwa kwa hospitali sababu William Ruto na Raila Odinga na chama cha UDA na ODM wamekula pesa ya NHIF. Na mimi sisemi uongo, pesa za NHIF wenye wamekula na wenye wanaendelea kukula ni Raila Odinga na William Ruto na wale soldiers wake wa ODM na UDA ndio wanakula hiyo pesa. Ndio maana walifukuza Rigathi Gachagua. Na wananchi, mimi nataka kuambia hivi, chukua kura yako mapema, chukua kura yako. Sisi tunataka kufagia uchafu, takataka yote itoke kwa barabara. Sisi tuweke watu ambao wanaweza hudumia hii nchi. Unajua, mimi nasema hivi, wengine wananiambia ati mimi sijui ile kitu naongea. Mimi personally niko na watoto wawili shule. Nikienda shule wanaongeza school fees. Mimi si bwenyenye, mimi sina pesa, lakini tukijaribu kusema school fees, shule inafaa ikuwe free, matibabu ya kwa hii nchi inafaa ikuwe affordable. Lakini saa hii ukienda Kenyatta Hospital, wewe mtu unaishi Kayaba, Mukuru, kwa Njenga, Kibera, Mathare, huwezi afford saa hii medication ya Kenyatta Hospital, hata kama umeumia tu scratch. Ukienda hapo ulale Kenyatta saa hii kitanda ni 2000, kulala tu peke yake, yaani kuwekelea mguu ni 2000. Haijafika asubuhi, already ushafanya nini? Umeshawekewa Ushaekewa pesa na hujakula kitu. Wananchi bado hujakula. Ukilala hapo siku 3 utalipa 50,000. Wewe sasa mtu mwenye unaishi Kayaba, Kibera, Majengo, utatoa wapi 50,000 ya kulipa hospitali? Na uko na NHIF. Hii NHIF Ruto amesema muende muumie, yeye ako na haja na pesa ya kwenda kununua ndege. Sasa mtu ananunua ndege 6, boil 6. We bado unamuimba ati sisi, ati mimi ni die hard wa baba. Baba yako amepewa 40 billion zile walienda na William Ruto kule China kuchukua, anamangamanga nayo kwa mapresident huko, alikugawia. We ni die hard, bado unaishi Kayaba, unaishi Mukuru, unaishi kwa vibanda, una akili ati we ni die hard. We mwenyewe una lolote, mamako alikulea kwa kijiji, umezalia kwa kijiji, baba yako pia alikulelea kwa kijiji, bado unafuata mtu ako Karen, analala kwa Karen mzuri, wewe unasema mimi ni die hard wa baba, ukiongea vibaya kwa baba nitakupiga. Sasa unapigana na wewe mwenyewe ni maskini, kumbavu. Mimi nataka kuambia wananchi ukweli. Mwache hiyo kumbavu ati wewe ni die hard wa baba. Baba yako, baba hakujui. Kama baba yako alikuwa die hard wa Raila, bado alistruggle kupeleka shule, hata hakukulipia school fees ya class 8 ukadrop, na bado anasema yeye ni die hard wa baba. Saa hii wewe umekuwa mkubwa unasema wewe ni die hard wa baba, bado tu wewe ni useless kama baba yako. Unakaa hapo, baba yako hakukufunza, hata umeshindwa kufunza mtoto wako, na unasema wewe ni die hard wa Raila. Bwana, mfungue macho muangalie mbele, mwache ujinga. Mimi ndawaambia tu ukweli. Hii saa hii 2027 election inapofika, tunataka kuambia wananchi ukweli. Chukua kura yako, tutoe watu ambaye hawafai kwa serikali. Na mtu hafai wa kwanza ni William Ruto. Raila Odinga anguke hiyo akuje tumtembeza aende kwa Mama Ida, ametutembeza ya kutosha. Hata mi na regret sana. Kuna siku ati nilikuwa ati mi pia mimi naitwa die hard wa Raila. Nilikuwa nakaa kwa mabati, confused house. Mtoto wangu hata anashindwa kumpeleka shule. Mungu akanifungua macho akaniambia, mwanangu, kwa Raila kuna giza mingi, toka huko. Otoka. Vile nilitoka hivi, naishi two bedroom. Na kuna wakumbavu wengine huko kazi yao ati ni kupigana ati juu ya Raila, Raila, Raila. Raila na unaishi Mathare. Si utafute mahali Raila akununulie nyumba Karen. Unakunja ngumi na hata ukuli lunch, ukuli sapa, unalala kwa gunia, unasema ati wewe ni die hard wa Raila. Bwana, mimi nataka kuambia wananchi, imefika wakati tushikane mkono kama wananchi na tusonge mbele kama wananchi. Si maneno mi nasikia watu wengine wajinga, ati mtu anakuja kutuambia ati Wakikuyu ni wabaya. Mtu mwenye alianzisha kutuuzia hii narrative ya ati Wakikuyu ni wabaya ni hawa wanasiasa akina Raila Odinga. 2007 alikuja na slogan ati 42 against 1. Sisi saa hii tumesema hiyo ujinga hatutaki. Kwanza mimi nataka kusema hivi, hakuna watu wazuri kama Wakikuyu. In fact, hawa watu wanachukiwa sababu hutoka kupiga kura kimoja. Lakini ukiuliza mwanasiasa unachukia Wakikuyu sababu ya nini? Hana fact ya kukuambia ati hakupigia Raila kura. Kwani lazima upigie Raila kura ndio kuwe mtu wa maana? Hata sisi Waluhya tumechoka kutembea na Raila. Mimi nasemanga ukweli. Mtu hata ako na kibahati mbaya manuks, ukitembea na Raila huwezi oa. Vijana wengi wamekuwa wakitembea na Raila ni useless, hawana mafamilia. Mimi nasema ukweli, wenye wamekuwa wakitembea na chama cha ODM hawana mafamilia. Na kama nadanganya, enda muulize Gaucho kama ako hata na bibi hata na mtoto hana. Atalea aje mwanamke na hana kazi? Unakufia Raila na hana, akupei kazi, akupei yoyote. Mimi nataka kuambia wananchi, adui yetu kwa hii nchi ni umaskini, Raila Odinga, William Ruto ndio wamefanya sisi tunaishi kwa vijiji. Tukimalizana na hao watu, mi nawaambia Kenya itakuwa sawa. Na vile nawaambia hivi si uongo. Wewe saa hii chukua ndege yako, land Burkina Faso. President wa Burkina Faso Ibrahim Traore ametengeneza 500 units za nyumba. Kila mwananchi anatoka kwa kijiji, kwa nyumba ya mabati, anaingia nyumba ya 2 bedroom. Imagine, na ulipi hata bob. Huku kuna mikora, majambazi wameshikana kutunyonya mshahara yetu kila mwezi, ati tuna sisi tu, unawezaje unakatwa mshahara ya nyumba bado ukuje ununue hiyo nyumba? Huo niyo na kuibia. Na hii chama cha ODM na chama cha UDA na viongozi wa ODM na viongozi wa UDA ndio wanatuibia. Huyo ni William Ruto na Raila Odinga ndio wanatuibia sisi kama wananchi. Lazima tukatae. Mimi nawaambia wananchi ukweli. Na mimi wacha niwaambie, mimi sitawacha hii maneno mpaka 2027, mpaka vile Raila Odinga Mungu akimsaidia aende AU, akianguka, tafadhali Raila, hatutaki shida mingi. Hata nyinyi mumeona mlifukuza Rigathi Gachagua na hakuna Muluya ama Mkikuyu aliandamana. Sisi tunapenda amani. Tafadhali ukianguka kwenda kwa Mama Ida tu polepole. Sisi hatutaki shida. Na pia kama unataka kunipigia simu unisalimie, namba yangu ni 07 07 29 78 14. Nipigie simu unisalimie, namba yangu ni 07 07 29 78 14. Asanteni sana.